Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya nafsi tamassaki bihibali al-Mustafa wa tawassali fahuwa yunaji min al-halakah bika mujiru min al-adhabi tawassuli lam tusamihni al-wafaq wa mujizati al-Qur'ani shani'an muayyadatan hatta qiyam al-mahashir wa khuluqun lahu athna al-ilahu bi'azmihi alayhi fa'a'zama biha min maliki al-mulki qadir. Ilahu rahimu muhsinu mutajawizun ala kulli birri fil wujudi wa fakhir. Lahu alhamdu la nukri thanaa wa shukrahu ala niyami lam yusfiha hasrun wala hasru. Hal man nafa hunaka anna wasfa al-Mustafa huwa nabiyyu khalqi rabbuna istafa law ahadun fi hasrihi takallafa kam min wara biwasfihi qad ishtafa min ilalin liqawni madhihi shifa alhaqu haqun ay yuqala salmada thumma assalamu alayka ya nabiy alhuda sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nurina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Waislamu, kuna swali limeulizwa kwamba mume wa mtu akikutamkia I love you so much
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
ni haramu? Sasa amekutamkia hivi, anataka kukuoa. B, wewe na wewe ni mke wa mtu, ama wewe hujaolewa, yeye anakutamkia na wewe anataka kukuoa. Kama kakutamkia ikiwa yeye hana mke mmoja, basi wewe utakuwa wa pili kwa lengo la kukuoa, sio dhambi. Lakini kama kakutamkia tu na niliu labda hivi hivi, hiyo ni dhambi anapata. Na kama wewe ni mke wa mtu, yeye kakutamkia hivyo, huyo ni mshenzi. Lakini kama kakwambia anataka kunusuru, na yeye labda ana mke mmoja, wawili, watatu, wewe ukawe wanne, kimbilia tenda hiyo, na wewe kweli kama una nia ya ndoa, ama sivyo? Kumwambia mwanamume au mwanamke kwa unampenda kwa lengo la kuoana sio haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Bi Khadija. Bi Khadija alipomwona Isambo yule anapita pita, akamtazama, akamtuma kijakazi wake, akampa habari Mtume Muhammad, akamwambia Muhammad, I love you so much. Kamuelewa Mtume. Wallahi, yani wewe dada yangu, kama umefikiwa hivyo, kama kwa lengo la kukuoa, basi kubali. Lakini mtihani ulioje! Wadada wengi muongopewa, haswa katika mji huu kuna watoto wa nje ya ndoa, mfano hakuna. Yaani wakina baba nyinyi mna dhambi kubwa, mnawaongopea hawa, mtawaoa na wao kwa sababu wana njaa ya ndoa, watakuta wanawaonjesheni, mkionyeshwa na nyinyi mna